Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila muda, kila wakati kwa ajili ya kukueleza yale yote yanayojiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini kubwa zaidi naweza kusema kwako ni kwamba usisahau kutuandikia maoni yako au ujumbe mfupi kuhusiana na taarifa ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV. Sasa nina taarifa ambayo inamhusu afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club Ezekiel Kamwaga. Amesema kuwa wamepokea ofa nyingi za kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Clatous Chota Chama. Kwa sasa kama klabu wanazingatia au wanaziangalia ofa hizo kwa ajili ya kujua ni wapi waweze kumpeleka mchezaji huyo. Kuhusu Luis Jose Miquissone kujiunga na klabu ya Al Ahly, klabu ya Simba Sport Club itatangaza hivi karibuni kama amejiunga na klabu hiyo au anabaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila kwa sasa wanachokitazamia ni kuhusiana na Clatous Chota Chama kuhusishwa katika klabu mbalimbali, lakini ikiwa miongoni mwa klabu hizo ni FAR Rabat ambayo amekuwa akihusishwa mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kuichezea klabu hiyo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho ni bora au kile ambacho alikuwa anakifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baadhi ya vilabu mbalimbali wakiwa wanamhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya kulisakata kabumbu kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya au akiweza kukifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huku watu wengi wakionyesha kwamba aliyekuwa kocha mkuu zamani katika klabu hiyo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamania au wana matarajio makubwa ya kumpata Clatous Chota Chama katika klabu ambayo anaitumikia kwa sasa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho alikuwa nacho kutokana na kile ambacho alikuwa akimwaminia katika klabu hiyo mara baada ya kuwa kocha wake. Lakini pia yupo katika hesabu za kuwindwa na saini yake na timu moja kutoka nchini Morocco ni FAR Rabat ambayo kwa sasa inafundishwa na Sven Vandenbroeck raia Ubelgiji ambaye aliibuka huko msimu huu akitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kubwaga manyanga ndani ya klabu hiyo, kocha huyo ambaye amesema kuwa sababu za kifamilia zilimfanya asepe katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa akitaja kuhitaji saini ya Chama kuongeza makali katika kikosi hicho. Taarifa zinaeleza kuwa moja ya viungo ambao Sven anawatazamia katika klabu au katika ukaribu zaidi ni pamoja na Clatous Chota Chama, kwa kuwa alikuwa anakubali uwezo wake na hata alipokuwa Bongo alikuwa ni chaguo lake la kwanza katika kuonesha sakata hilo. Lakini katika msimu wa mwaka 2020 2021 Sven alipokuwa akiinoa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba alishuhudia kiungo wake huyo akiibuka kuwa mchezaji bora, ambapo alisepa na tuzo hiyo baada ya kufunga mabao mawili na pasi 10 za mabao, jambo ambalo lilimfanya awe na rekodi bora kuliko wote kwa msimu uliopita. Lakini katika msimu huu wa 2020 2021 Chama amekuwa bora, ambapo ametoa jumla ya pasi 15 na kutupia mabao 8 katika msimu ambao umekwisha kumalizika, na sasa wakiwa wamejipanga mbioni kwenda katika kuweka kambi katika sehemu moja hivi kwa ajili ya maandalizi ya michuano ijayo. Lakini afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga ambaye amekaimu nafasi ya aliyekuwa Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa sio tena afisa habari ameweza kusema kuwa wamepokea ofa nyingi za kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ambaye ni Clatous Chota Chama. Kwa sasa kama klabu wanaziangalia ofa hizo kwa ajili ya kujua ni wapi wanaweza kumuweka mchezaji huyo kwa ajili ya kulisakata kabumbu zaidi. Lakini kumbuka Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa waking'ara zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba licha ya kukumbwa na matatizo mbalimbali mara baada au kabla ya ligi kumalizika. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuhendo au kustiki katika sehemu moja katika kuonesha kile ambacho amekuwa kikitazamia katika klabu hiyo na kupigana jasho kwa jasho kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na licha ya yote hayo ameweza kufanikisha. Lakini kuhusiana na Luis Jose Miquissone kujiunga na klabu ya Al Ahly, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itatangaza hivi karibuni kama amejiunga na klabu hiyo au anabaki katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumbukwe Al Ahly wameweza kutoa dau kubwa zaidi mpaka sasa na karibia takriban bilioni 4 kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo kwenda kuichezea timu hiyo. Je, Clatous Chota Chama dau lake litakuwa ni ngapi mara baada ya kumalizana na FAR Rabat, ambapo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetajwa sana au kuhusishwa sana kumtazamia mchezaji huyo katika kulisakata kabumbu? Lakini miongoni mwa watu ambao wanashawishi ni kocha wake wa zamani ambaye ni Miongoni mwa watu ambao walikuwa ni chaguo lake la kwanza katika kucheza michezo mbalimbali barani Afrika. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo nimekuwa nikikujuza kila siku kila wakati. Lakini pia usisahau kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV. Karibu sana, na tunaendelea kusema shukrani sana kwa wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu.